Asimame aseme, kwa haitopendeza kuwa hakusema katika msiba wake. Lakini huu msiba ni mkubwa sana, mkubwa sana, kama ulivyoelezwa na mashehe waliotangulia kwamba anaweza akafa mwanachuoni yoyote, lakini hawezi akafanana na yule aliyekufa siku hiyo. Watu wanatofautiana ni madini, ni jauhar, kila mmoja ana namna yake. Kama anasema kufa mwanachuoni kunaingia kea, kunaingia ufa katika Uislamu, na ufa ule hauzibwi na kitu chochote muda kudumu mbingu na ardhi. Atapatikana shekhe mwingine atafanya kazi aliyokuwa akiifanya, atatusaidia, lakini atakuwa hana staili wala hana modeli aliyokuwa nayo Sheikh Muhammad Iddi. Kama ulivyoona, Waislamu wengi hapa wanajua alivyosimama juu ya mambo ya ikhtilafu al-matali, simama sana. Nakumbuka baadhi ya vitabu vyangu nimempa juu ya ikhtilafu al-matali, vipo mpaka sasa hivi kwake, lakini sivitaki na vingine, na njia mbalimbali pia tulikuwa tunampa, tunapita hivi pita hivi, kisha yeye anakuwa hodari wa kusema, anasema. Katika jumla ya uhodari wake ilikuwa akipanga mada hakubali kwenda kuitoa mpaka apite kwetu, tuipitie mwanzo mpaka mwisho, tumwambie rekebisha hili, rekebisha hili, ili ondoa, ili zidisha, hapa sema hivi, hapa umekuwa mkali mno, hapa kuwa hivi, kwa hivi. Ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad. Mada zake zote nilizosikia alikuwa haendi tu hivi, sio zile za kwenye matv, sio mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na talaka, wala ikhtilafu al-matali, wala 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 wala. Alikuwa yeye haendi ovyo ovyo, huja na kupita kwangu, kuja kwa Sheikh Yusuf, akamwambia hapa neno hili halifai, lugha hii sio, weka hii. Na yeye anaitikia, anakuja anakaa, anafanya taadili, kisha anasimama kwenye mitambo anawafidisha Waislamu. Hiyo peke yake ni jambo ambalo halina mashehe wengi. Shekhe yote anaona anaweza kusema tu vyovyote vile, wala haoni kama kuna juu yake mtu anaweza kumsahihisha na kurekebisha. Hao ndio akthar. Sheikh Muhammad Iddi yeye ilikuwa haiko hivyo. Hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, sifa za wazee wa nyuma, sifa za mashehe wa nyuma. Wametuachia kitu kikubwa na huzuni kubwa ambayo imetushika, tunashindwa kusema. Lakini hapa Mnyamani najua mna huzuni kubwa zaidi, kwa sababu mmekosa kiongozi mahiri. Na hivi karibuni alikuja nyumbani kwangu, yeye ana kawaida ya kuja nyumbani, akaniambia sasa hivi Mufti, nataka tukaa nisomeshe sasa. Niambia namna hiyo. Nikamwambia basi, lakini tuna safari twende, au tuna mpango wa safari tusafiri mimi na yeye kwenda naye Tanga. Ilikuwa katika wiki hii ya asubuhi, ananipigia Sheikh Hamis Mataka huku analia, ambia nini Sheikh Hamis? Anasema Sheikh Muhammad Iddi amefariki bwana, amekufa. Wa inna lillahi wa inna ilaihi. Mimi tena pale nikawa sina raha, kawa mwili umepata mabadiliko kutokana na msiba wa Sheikh Muhammad Iddi. Na tumemzoea sana, shujaa, umtumi alafu ikawa unamsukuma hataki kwenda. Ukimtuma anakwenda. Kama neno kaseme wewe, nenda Muhammad kaseme neno hili, basi anasimama tu na wala humfundishi aseme nini, yeye ana njia, anajua namna gani ya kusema. Ndio Mungu kampa hiyo. Ndio alozungumza Sheikh Yusuf hapa sasa hivi. Yeye unaja kumwambia huko eleza anwani ni hii, basi namna ya kuingia na kutoka anajua mwenyewe. Na wewe utastarehe na utafurahi utakaposikia maneno yake. Hilo ndio umbile ambalo Mwenyezi Mungu amempa na talent au mauhiba ambayo Mwenyezi Mungu amempa Sheikh Muhammad. Amefanya Ya Ar-Risala kama mwanzilishi wa Ar-Risala, kipindi kimeenea mashariki nzima, Afrika Mashariki nzima na nje, Ulaya, wapi, watu wote wanakuelewa. Na mama yetu, bibi yetu mtu mzima, shafariki sasa hivi mwaka wa 6, alikuwa anapenda sana Sheikh Muhammad. Kwenye TV lazima akisikia lazima akae, na ukitaka kumkorofisha au unataka kumtania, unafunga kidogo, atakutafuta na nyingine. Basi matusi ataporomoka makubwa sana, wewe jinga nini, nimemwona Sheikh Muhammad Iddi anasema unataka kuondoka. Anampenda sana yani, akiambiwa tu kwamba jamani, sasa hivi tunayo habari kwenye TV yuko Sheikh Muhammad Iddi kwenye kipindi, ama nipelekee kile changu, anasukumwa mpaka anafika kwenye TV, anamwangalia we mpaka atakapomaliza, na huwezi kumtoa. Haya ni mahaba ya wengi niliyokutana nao mimi ndani ya nchi na nje ya nchi juu ya Sheikh Muhammad Iddi. Kwa kweli kijana mahiri, shujaa, haogopi. Kulikuwa na mkutano mkubwa kule Mauritania, mimi nikatakiwa nende kule kwenye mkutano ule, lakini sikuwa na nafasi. Kama mimi namleta mtu ambaye atasimama badala yangu, mimi na mambo fulani yanishika, nikampeleka Muhammad. Lakini ile namna ya kuwasilisha, aliwasilisha vizuri sana ile mada ambayo tulikuwa tumeitayarisha kule Mauritania. Sasa mtu kwa kweli kule kumkosa kwake tumeona tumekosa kitu kikubwa sana, lakini hatuna budi kuridhia kile ambacho amekiridhia Mungu, maana kuondoka kwake ni Mungu karidhia, na kwa sababu ameridhia, sisi hatuwezi kupinga ridha ya Mungu, lazima tukubali alichokiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Sheikh Yusuf hapa, muda wa kuwa mauti yameandikwa ndani ya msahafu, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, basi hakuna njia ambayo kwamba tunaweza kuifanya, na hapa duniani tunapita. Mimi napenda sana sana maneno ya mwanachuoni mkubwa na muasisi wa madhhabi yetu Al-Allama Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i pale Cairo. Alitoa maneno mengi sana, kisha akafananiza ulimwengu na mzoga, akasema wama hiya illa jifatun mustahila alaiha kilabun hamuhunna tibabuha, yani haukuwa ulimwengu isipokuwa ni jizoga limevunda, na juu ya ule mzoga pana majibu yananyang'anyiana ule mzigo, nani ule mzoga, majibu yamejaa yananyang'anyiana mzoga. Yani huu ulimwengu ni mzoga. Watu badala ya kurudi kwa Mungu na kumcha Mungu na kujinyenyekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaunyang'anyia ulimwengu ambao Imam Shafi ameufananisha na mzoga uliooza. Kwa ndugu zanguni, kazi yetu sisi kumwombea maghfira na kumtakia rehema ndugu yetu ambaye na imamu wetu wa msikiti huu. Mimi nakumbuka nilipoingia, wakati ule naingia hapa, nilikuwa nakumbuka sehemu niliyokaa katika maulidi yake. Safari hii alikuja kuning'ang'ania wiki nzima, akija mjini haji huku kwenu Minyemani, sharti apite kwangu hapa. Mufti, jana maulidi bwana, kama nitakuja usina wasiwasi. Asikuone mtu bwana, asiondoke na watu wote, nakuja bwana. Mimi nikaja kwa maulidi, nadhani mlishuhudia. Na alinileta hapa katika kula chakula, nilikaa naye hapa, nikawa nakula naye. Kula naye hapa, anaeleza maneno na nini. Wallahi hatuna cha kusema Sheikh Yusuf, sisi kumrejeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mmoja ya mambo yake makubwa nataka uyafahamu, maana hatuna nafasi tena kuhusu Muhammad. Alikuja kunichochea sana nianzishe chuo cha Sheikh Yusuf. Alinikera mara nyingi sana nyumbani kwake mpaka nikamkubalia. Wakati alikuwa ameshakufa Sheikh Muhammad rahmatullahi alayhi, akaanzisha chuo. Basi nikamwambia Sheikh Yusuf, usije kwanza, ngoja kuna mambo tafuta nyumba hivi nini, ili tuangalie kwenda wapi. Mimi mwenzako nipo hapa na nyumba na kila kitu, wewe tafute sehemu. Yusuf naye hakutaka, anachukua vitabu vyake akaingia katika gari, alipiga mpaka yuko stendi. Basi nikamwambia vijana, kamchukue Sheikh amletee. Nikamchukua Sheikh Yusuf tukawa naye, lakini juhudi.
Ile ya kusukuma sukuma imetokana na Sheikh Muhammad Iddi katika mengi ya mambo ambayo ameyafanya Sheikh Muhammad. Moja kubwa ni hilo, na alikuwa ukiwa na jambo lolote la utata, basi unamtuma yeye kusema, na yeye anasema tu, yeye hajali, anasema na ana hoja na anaweza kukaa na wewe hata masaa 10 20 kaminyana juu ya hoja yake. Lakini alikuwa yeye haogopi kuuliza. Hata hija yake ya kwanza nilikwenda naye mimi, ile hija ya kwanza aliniambia, Sheikh, mimi nitakuwa nyuma yako, maana nimesoma kweli, lakini sijui chochote huko Maka. Nikamwambia wewe utashika kanzu nyuma, utakuwa naye, naambia hapa kadha, hapa kadha, hapa kadha, hapa kadha, hapa kadha, hapa ndio multazam baina al-bab wal hajar al-aswad, hivi tunakwenda namna hiyo mpaka amekuwa naye ni mwalimu. Siku zilizofika mbele tukawa tunampa kundi ya kwenda kuwasimamia katika ibada ya hija. Kwa hiyo ni shekhe, ni kijana mzuri kwa kweli, kumpata wa aina yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe madamu, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuhitimisha swala hili la maandalizi ya safari yake hii ambayo ni safari yetu wote kule Handeni Mkata kesho inshallah baada ya salatu Ijumaa. Na maandalizi ya kule mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na kama alivyosema Sheikh Muhammad Sheikh Zuberi Athman Zuberi, je, utaratibu wa maandalizi ukoje na safari ikoje, na magari matatu tutayaweka pale, yatakuwa pale kwa Sheikh Jongo mwenyewe, tumpendelea Sheikh Jongo kwa rafiki yake sana Sheikh Muhammad, tumeweka pale wale ambao watasafiri.